A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uliowasilishwa kupitia ilhamu ya moyo wa shahidi wa Allah ambaye ni Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad. Na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ewe Ruqhayya, andika, iwapo kwa kutoa sadaka kwa Palestina kunawafanya waja wangu kushindwa kupata nafasi ya kuwa miongoni mwa kundi la kulia, basi wafundishe njia rahisi zaidi, na hakika njia hiyo ni rahisi mno. Shaurianeni kwa subra na shaurianeni kwa upendo na huruma. Fikisha habari kutoka kwangu, rudini kwa Allah. Allah ameshuhudia kwa shahidi wake, na mashahidi wake wanashauriana na kushirikiana katika subra na katika upendo. Rudini kwa Allah, timizeni sheria za Allah katika maisha yenu, pendaneni kwa upendo kama Muhammad nabii wenu wa mwisho alivyopenda na alivyofuata njia ya utiifu na unyenyekevu kwa Allah alipoteremshiwa neno lake. Nasimameni imara kwa kauli ya la ilaha illa Allah, msimshirikishe Allah na kitu chochote. Inueni sauti zenu kwa kumtukuza Allah, mtakaseni yeye. Kwa hakika Allah amewapeni njia rahisi kuliko kutoa sadaka, lakini iwapo mtakataa, basi Allah hatawapunguzia ugumu wala hatawarahisishia njia. Lakini tafuteni uthibitisho kwa ahadi ambayo Allah ameitoa popote pale itakapojitokeza, na endapo itawalazimu tambaeni juu ya theluji mnapokuwa kwenye mipaka ya mbali ya dunia. Soma Suratul Al-Balad aya ya 18 hadi aya ya 17 hadi ya 20, ewe Ruqhayya. Sura Al-Balad aya ya 17 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha akawa miongoni mwa wale walioamini na wakashauriana kwa subra na wakashauriana kwa upendo. Aya ya 18 inasema, hao waliomwamini Allah na kushirikiana katika subra na upendo ndio kundi la kulia. Aya ya 19 inasema, na wale waliokataa aya zetu hao ndio kundi la kushoto. Aya ya 20 inasema, nao watakuwa ndani ya moto uliofungwa kwa ukali. Je, wao wanaweza kufanya kazi ya mashahidi wangu na kusema mimi Allah ni Dajjal kwao, ni Ibilisi na majini na mashetani waliolaaniwa? Lakini wakumbuke pale nitakapomwachia Ibilisi baada ya kipindi cha kuahirishwa, hakika ataingia ndani ya miili ya waja wanaokataa, na watageuka kuwa kama nyani mfano wa Yajuju na Majuju, wakiifanya dunia kuwa ya uharibifu. Hatimaye nitawaangamiza baada ya kuja kwake Isa ibn Maryam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio wenye kufanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Basir. Alhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.